Nina jukumu moja tu la kutoa taarifa tufupi ya kuhusu mradi wetu wa Tanzania Kidigitali. Ni mradi ambao serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilikopa fedha kutoka Benki ya Dunia ya almost shilingi dola za Kimarekani milioni 150. Ni mradi ambao unatakiwa kutekelezwa ndani ya kipindi cha miaka 5 na ulianza toka mwaka 2021. Kwa hiyo toka juzi kulikuwa kuna vikao na watu wa Benki ya Dunia ili kupata uelewa, kujua namna mradi huu unavyotekelezwa. Ndugu waandishi wa habari, tumekutana hapa leo hii ili kupitia kwenu Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kutoa taarifa kuhusu utekelezaji wa mradi wa Tanzania ya Kidigitali unaotekelezwa kwa kipindi cha miaka 5 ambao umeanza toka mwaka 2021 na tunategemea kuisha mwaka 2026. Mradi huu una jumla ya dola za Kimarekani milioni 150 ikiwa ni mkopo wa fedha kutoka Benki ya Dunia. Ndugu waandishi wa habari, mradi huu una malengo kama yafuatayo. Moja ni kuchochea mabadiliko ya kidigitali nchini, ambapo katika kutekeleza lengo hili mifumo mbalimbali itatengenezwa na mingine tayari imeshatengenezwa ambayo itawezesha upatikanaji wa huduma bora na kwa wakati, na baadhi ya mifumo hiyo ni kama ifuatavyo. Moja, mradi huu umeweza kujenga mfumo, uundwaji wa mfumo wa namba ya utambulisho ambayo inaitwa Jamii Namba, ambayo namba hiyo itatumika kufanya utambuzi kuanzia mtu anapozaliwa mpaka pale unapofariki. Namba hii itamwezesha mwananchi kupata huduma mbalimbali zikiwemo za afya, elimu, usafiri na kadhalika. Na mfumo huu utaunganishwa na mifumo mama, ni mfumo wa NIDA, mfumo wa RITA kwa Tanzania bara na mfumo wa ZCSRA kwa Tanzania Zanzibar, mfumo wa anwani za makazi pamoja na mfumo wa idara ya uhamiaji. Hapa lengo ya mfumo huu wa Jamii Namba tunataka kufanya kwamba Mtanzania yule anapozaliwa pale, siku unapozaliwa basi uweze kupata namba yako ya utambulisho, na ile namba utakuwa unakuwa nayo kupata huduma mbalimbali, kama mfano unapata huduma ya afya, huduma ya elimu, huduma za usafiri na kadhalika. Kwa hiyo sasa utakuwa na namba ile ambayo itakuwezesha wewe kuweza kupata huduma mbalimbali za kijamii kwenye serikali na nje ya serikali. Mfumo wa pili ni uundwaji wa mfumo wa kitaifa wa uunganishwaji wa mifumo, maana huu unaitwa National Enterprise Service Bus, utakaounganisha mifumo ya serikali na binafsi ili kuwezesha utoaji wa huduma kwa wananchi. Kama nyinyi mnakumbuka, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa akisisitiza sana uunganishwaji ya mifumo hii, kwamba mifumo haiongei. Sasa kupitia mradi huu wa Tanzania ya Kidigitali tumeweza kuja na mfumo ambao unaitwa mfumo wa uunganishwaji, maana Enterprise Service Bus. Kwa hiyo mifumo yote ile kwa kutumia ile Jamii Namba. Kwa hiyo mtu wa huduma ukitaka huduma ya aina yoyote utakuwa unaweza kupita hapa, na tunatarajia mifumo hii yote itaunganishwa na kuwa na mfumo mmoja wa utambulisho. Mfumo wa tatu ni kuendelea kuboresha mfumo wa anwani za makazi na postcode kwa lengo la kuwezesha watoa huduma mbalimbali nchini kuweza kutambua wateja wao kielektroniki ili kuondoa adha ya mwananchi ya kwenda kila mara kuomba utambulisho kwenye serikali za mtaa. Mradi huu tunategemea mwisho wa siku zile barua ambazo wanazitoa wanapokwenda kule serikali za mitaa zisitoke tena manual. Kwa hiyo unapotaka barua ile utaomba online na utaipata online. Kwa hiyo sasa zile adha ya kwenda sijui nenda kalete barua ya mtendaji, barua ya nani, hilo nalo tunataka tuliondoshe, ili ukienda benki Ile benki itafanya verification automatically ijue kwamba Mtanzania huyu anaishi sehemu A na anaishi kwenye nyumba B electronically. Sasa tutaondokana na ule usumbufu ya kila mara mtu kumtafuta mtendaji wa kata, sijui huko anaitwa wale masheha, na sasa adha hiyo nayo tutaondokana nayo. Lengo la pili kwenye mradi huu ni utawezesha kupeleka mawasiliano ya mtandao wa simu maeneo ambayo hayakuwa na mawasiliano, ambapo kwa sasa serikali kwa kushirikiana na sekta binafsi inaendelea na ujenzi wa minara mipya ya simu 438 na upandishaji hadhi ya minara 304 kwenye maeneo ya vijijini na pembezoni mwa nchi yetu ya Tanzania yasiyo na mvuto wa kibiashara. Nyote kama mnajua kuna maeneo wa mashirika haya ya simu hawapendi kwenda kwa sababu hakuna mvuto wa kibiashara. Unakuta maeneo barabara kuna wakazi 100, sehemu nyingine unakuta kuna wakazi wachache, sehemu nyingine kule pembezoni za nchi yetu sisi hakuna wakazi, lakini kunahitajika kuwa na mawasiliano. Kwa hiyo sasa kupitia mradi huu serikali imeamua kwamba ipeleke minara ya simu kule na watu waweze kupata mawasiliano kwenye pembe hizo. Lengo la tatu la mradi huu ni utawezesha kuunganisha taasisi za serikali 891 na mtandao wa mawasiliano wa serikali, manake GovNet, ili kuweza kufikisha mawasiliano ya kimtandao kwenye ofisi hizo zinazojumuisha hospitali, vituo vya afya, shule, mahakama, vituo vya polisi, vituo vya halmashauri na taasisi za serikali. Lengo hili la tatu, maanake hapa tunatarajia kwamba kwenye vituo vya afya, hospitali, mahakama, vituo vya polisi, kule kote tunataka kupeleka mawasiliano ili nao kwenye taasisi hizi waweze kutoa huduma zao kwa mfumo wa kielektroniki. Na lengo la nne kwenye mradi huu ni utawezesha kuwajengea uwezo watumishi wa umma kuhusu masuala ya teknolojia zinazoibukia, emerging technology, ambapo kutakuwa na mafunzo ya muda mrefu na mafunzo ya muda mfupi ndani na nje ya nchi. Nafasi 500 za ufadhili zimetolewa na hadi sasa watumishi wa umma 20 wamefadhiliwa katika vyuo vikuu vilivyopo nje ya nchi na nafasi 480 tayari zimetangazwa. Hizi tumeshatangaza nafasi 480, na nafasi hii ni kwa ajili ya watumishi wa umma kwenda kujifunza kwenye teknolojia zinazoibukia. Labda hapa nitoe wito. Najua tangazo hili nililitoa mwezi uliopita kwenye tarehe kama 26 kama sikosei. Lakini mpaka hivi leo tuna maombi ya watumishi wa umma 200 kama 30. Kwa hiyo nitoe wito kwa watumishi wa umma tuchangamkie hizi fursa. Ni ufadhili ambao umetolewa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo bado tuna nafasi nyingi. Kwa hiyo watumishi wa umma tuzichangamkie hizi fursa kabla ya dirisha hili hatujalifunga. Tuna nafasi 480 za watumishi wa umma kwenda kujifunza ndani na nje ya nchi. Mpaka hivi leo tuna application 230. Kwa hiyo bado kuna nafasi 200 kama na 50 hivi kama sikosea, una 60 bado zipo wazi. Kwa hiyo tuendelee kuomba nafasi hizo, na nafasi hizi ni kwa wale watumishi ambao wamesomea mambo ya TEHAMA. Hatutegemee mtumishi aliyesoma mambo ya procurement akaenda kuomba, hapana. Lengo hili ni kwa wale watumishi tu waliosomea teknolojia ya TEHAMA. Jambo la tano, pia mradi huu utawezesha kwenye maandalizi ya uanzishwaji wa taasisi ya teknolojia ya kidigiti, Digital Technology Institute, ambapo baadhi ya taasisi za elimu ya juu zikiwemo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Dodoma, Chuo Kikuu cha Science, Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar na Chuo Kikuu cha Teknolojia Mbeya MUST vimeanza kujiandaa na utoaji wa mafunzo kuhusu teknolojia zinazoibukia pamoja na uandaaji wa mitaala itayotumika. Na jambo la sita, Lengo la sita ambalo ndio la mwisho, pia mradi huu utawezesha kutengeneza vituo bunifu vya TEHAMA kwa ajili ya vijana na wajasiriamali ambao jumla ya maeneo 8 ya kikanda yameainishwa kwa ajili ya kujenga vituo bunifu Innovation Center katika maeneo ya Dodoma, Dar es Salaam, Mwanza, Tanga, Mbeya, Arusha, Lindi pamoja na Zanzibar. Ndugu waandishi wa habari, kwa sasa serikali kupitia mradi huu wa Tanzania ya Kidigitali inaendelea na kutekeleza masuala yafuatayo. Moja ni kukamilisha uandaaji wa sera ya taifa ya TEHAMA ya mwaka 2024 pamoja na sheria ya TEHAMA. Hapa kwa nchi yetu kama Tanzania hatuna sheria ya TEHAMA. Kwa hiyo kwa kupitia mradi huu tutatengeneza sheria ya TEHAMA, alafu tutahuisha sera, maana tunayo sera ya TEHAMA ya mwaka 2006. Kwa hiyo sasa tutahuisha sera hii kwa sababu ya mabadiliko ya teknolojia, mabadiliko ya TEHAMA. Tutakuja na sera mpya ya taifa ya TEHAMA ya mwaka 2004. Jambo la pili ambalo tunaendelea kulifanyia kazi ni kukamilisha uandaji wa mkakati wa uchumi wa kidigitali wa miaka 10. Kama serikali kuelekea mapinduzi haya ya 4 ya viwanda, kwa hiyo tumeandaa mkakati wa uchumi wa kidigitali wa miaka 4 ambao huu tayari umeshakamilika. Na jambo la tatu ni kukamilisha tathmini ya awali ya hali ya kimazingira ya kijamii katika maeneo 136 yatakayojengwa minara mipya ya mawasiliano. Pia hapa tunaendelea kujenga minara mingine 136 ambayo itaboresha mawasiliano kwenye yale maeneo ambayo tumesema hayana mvuto ya kibiashara. Na jambo la nne ni kukamilisha maandalizi ya awali ya ujenzi wa vituo vya huduma pamoja, ambapo vituo 32 vinatarajiwa kujengwa kwenye makao makuu ya mikoa Tanzania bara na visiwani. Vituo hivi vitawezesha shughuli za serikali kutolewa kwenye one roof. Kwa hiyo tunategemea kujenga vituo vya one stop center ili mtu mwananchi akienda pale aweze kupata huduma zote za serikali kwenye eneo moja. Kwa hiyo tutajenga vituo hivi kwenye mikoa yote Tanzania bara pamoja na Zanzibar. Na jambo la tano ni kukamilisha uboreshaji wa miundombinu ya vituo vya kutunza taarifa, kituo cha kuhifadhi taarifa cha taifa kilichopo Kijitonyama NIDC, kituo cha kutunza taarifa cha serikali mtandao e-government, kituo cha kutunza taarifa cha mamlaka ya vitambulisho NIDA, pamoja na kituo cha kutunza taarifa cha Benki Kuu ya Tanzania. Kwa hiyo sisi kwenye vituo vyote hivi, hizi data center zote, tunafanya maboresho makubwa kwa ajili ya kujipanga nchi yetu. Kama tunavyojua tunaelekea kwenye uchumi wa kidigitali. Maana ukizungumza digitali hapo unazungumza taarifa, information. Kwa hiyo lazima tufanye maboresho kwenye maeneo yale ambapo zile taarifa tutaenda kuzihifadhi. Ndugu waandishi wa habari, utekelezaji wa mradi huu utawezesha upatikanaji wa huduma bora za mawasiliano pamoja na kuchochea matumizi ya TEHAMA, na hivyo itarahisisha utekelezaji wa mkakati wa kukuza uchumi wa kidigitali katika zama hizi za mapinduzi ya 4, ya 5 na ya 6 inayokuja ya viwanda, ambapo matumizi ya TEHAMA ni nyenzo muhimu katika ustawi wa uchumi wa maendeleo ya taifa kwa ujumla.